Bana mwanamichezo, tunafahamu ya kwamba ligi zilisimama kupisha michuano ya kimataifa, timu za taifa ambazo zinajiandaa kufuzu AFCON, lakini pia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho ilisimama baada ya kumalizika kwa hatua ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya second round ya kwenda kufuzu tena kwenda kucheza hatua ya makundi katika michuano yote miwili ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League kwa msimu 2024-2025. Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi wanayo safari ya kuelekea nchini Libya kwa ajili ya kuwakabili Al Hilal Tripoli, ambaye kwenye kikosi cha Al Hilal Tripoli yupo mwamba anaitwa Charles Mabululu. Hakika ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa mno kwenye kikosi cha Al Hilal Tripoli ambayo watacheza na Simba Sports Club tarehe 15 ya mwezi Septemba 2024 nchini Libya. Simba Sports Club wanasafiri na kikosi cha wachezaji 25 kuelekea Libya kwa ajili ya kuwakabili Al Hilal Tripoli, na gemu hiyo itasimamiwa na Thabang Keshabire kutoka nchini Botswana. Sasa basi twende tukaangazie kikosi kizima cha Simba Sports Club na kikosi cha Al Hilal Tripoli nchini Libya. Ni nani anakwenda kuwa na advantage kwenye mchezo huo? Ni nani anaweza akafuzwa kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika? Simba Sports Club safu yake ya ushambuliaji ina makali kiasi gani? Lakini pia safu ya ushambuliaji ya Al Hilal Tripoli ina makali kiasi gani? Kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club yupo mwamba anaitwa Jean Charles Ahoua ambaye tayari ameshachukua mchezaji bora wa mwezi wa 8 ambao umetamatika katika ligi kuu Tanzania bara, akiwa na asisti mbili, akitoa pia goli, akifunga goli moja. Tukimtazama Jean Charles Ahoua ameonyesha kiwango bora. Tukiachana na Jean Charles Ahoua tunamkuta yupo mwamba anaitwa Steven Desse Mukwala, striker wa kutumaniwa ndani ya Simba Sports Club ambaye tayari ameshaandika bao lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club. Ukiachana na Steven Desse Mukwala tunamkuta mwamba Ateba ambaye amesajiliwa na kuongezwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club na kocha Fadlu Davids ili kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Ateba ambaye tayari naye mechi yake ya kwanza anatambulishwa ndani ya Simba alifanikiwa kufunga bao na kuipa Simba ushindi mzuri kwenye ushindi ambao Simba Sports Club waliopata kwenye mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa basi kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club ina utofauti na safu ya ushambuliaji ya Al Ahly Tripoli ya nchini Libya, ambapo safu yake inaongozwa na mwanaume mmoja anakipiga kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Angola, si mwingine ni Charles Mabululu. Charles Mabululu ambaye kwenye mechi mbili ambazo amechezea timu yake ya taifa amefunga mabao mawili. Mechi ya kwanza dhidi ya Ghana alifunga na mechi yake ya mwisho amefunga bao lingine. Hii ni ishara kwamba Simba Sports Club anakwenda kukutana na mshambuliaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Al Ahly Tripoli ya nchini Libya kwenye mchezo wao wa kwanza wa mkondo wa pili, ni mkondo wa kwanza lakini ni second round ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo atakwenda kucheza kule nchini Libya kabla ya kurejea Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kumalizana na mshindi wa jumla atakuwa amefanikiwa kwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Charles Mabululu ameonyesha uwezo mkubwa toka aliposajiliwa na Al Ahly Tripoli nchini Libya, lakini pia ameonyesha uwezo mkubwa wa namna gani anaweza akawa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Al Ahly kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia mechi 10 za mwisho za Al Ahly Tripoli wameshinda michezo 7 wakitoa sare 3 pasipo kupoteza mchezo wowote. Unaonekana ni kwamba ni timu ambayo ni kweli iko vizuri na sio timu ya kubeza. Kwenye michezo ambayo wameanzia wao, walianzia hatua ya first round, ile hatua ya awali ya kuwania kufuzu kwenye makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kabla ya kufika second round ambapo wanakutana na Simba Sports Club. Walicheza michezo miwili dhidi ya Uhamiaji, walishinda bao 2-0 ugenini, wakashinda bao 3-0 nyumbani nchini Libya, wakawa wamefuzu kwenda kucheza second round na aggregate ya bao 5-0. Na maana ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kuscore na kutengeneza nafasi nyingi, huku safu yake ya ushambuliaji ikiongozwa na mwamba Charles Mabululu. Lakini pia katika kabla ya kwenda kucheza hatua hiyo ya awali, Al Ahly Tripoli walicheza mchezo wao wa kirafiki na Anderlecht ambapo walitoa sare ya bila kufungana. Lakini katika michezo mingine wamekuwa na rekodi nzuri ya kutokuruhusu mabao kwenye safu yao ya ulinzi ya beki ya Al Ahly Tripoli. Kwenye michezo 10 ya mwisho ambayo wamecheza waliruhusu mechi mbili pekee, ambapo Waliruhusu mechi moja pekee nyavu zao kutikiswa, na si mechi nyingine ni dhidi ya Uhamiaji FC kwenye mechi yao ya mwisho ambao walishinda bao 3-1. Basi hiyo ndio mechi pekee ambayo wameruhusu, lakini mechi zote nyingine 10 za nyuma zilizopita walitoa sare ya bila kufungana, wakatoa sare ya bila kufungana tena kwa mara nyingine na Al Ittihad, lakini mechi zingine zote walishinda 2-0, wakashinda 3-0, 2-0. Ina ishara kwamba safu yao ya ulinzi Al Ahly Tripoli ya Libya iko vizuri zaidi. Lakini tukirejea kwenye mechi 10 za Simba Sports Club, tunajua kwamba Simba amecheza michezo 10 ikiwemo miwili ya ligi kuu Tanzania bara. Ni takwimu zinaonesha katika michezo 10 ya mwisho ambayo amecheza Simba Sports Club kabla ya kwenda kukutana na Al Ahly Tripoli ya nchini Libya, Simba Sports Club ameshinda michezo 9 akitoa sare mchezo mmoja dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo ambao ulipigwa Mei 12, 2024 katika ligi kuu Tanzania bara kabla ya kutamatika. Baada ya hapo Simba Sports Club amekuwa akigawa dozi tu, lakini Simba amekuwa na madhaifu ya kuruhusu mabao kwenye mechi zote ambazo amecheza. Aliruhusu bao dhidi ya mchezo ambao alicheza dhidi ya Geita Gold ambapo Simba alishinda kwa bao 4-1, lakini pia Simba aliruhusu bao dhidi ya Kagera Sugar na pia Simba alikuja akaruhusu mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo katika michezo 10 ya mwisho Simba Sports Club ameonyesha kwamba amekuwa akiruhusu mabao kuliko Al Hilal Tripoli ambao wamekuwa bora zaidi. Lakini yote kwa yote, Al Hilal Tripoli wana historia ya kucheza kwenye ligi kuu, kucheza kwenye uwanja Benjamin Mkapa ambapo walicheza kwa mara ya kwanza Tanzania dhidi ya Biashara United na waliweza kupoteza mchezo huo kwa bao 2-0 katika uwanja Benjamin Mkapa, na kwa mara hii watarejea Tanzania kucheza dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Kabla ya kukutana na mnyama, mnyama anasafiri kutoka Tanzania na kuelekea Libya kwa ajili ya kukutana na Al Ahly Tripoli. Safu yao ya ushambuliaji ya Simba Sports Club iko imara na imeimarika zaidi chini ya kocha Fadlu Davids, lakini pia safu ya ushambuliaji ya Al Ahly Tripoli iko vyema zaidi ikiongozwa na mwamba Charles Mabululu. Lakini kwenye defense line Simba Sports Club wana mapungufu, wamekuwa wepesi zaidi, hasa kwenye msimu uliopita walikuwa wakiruhusu mabao kirahisi zaidi, tofauti na msimu huu. Na sasa Simba Sports Club wamejipata baada ya kuongezewa beki mwingine Mtanzania aliyekuwa akipiga kwenye kikosi cha Super Sports United pale Afrika Kusini, Abdulrazak Hamza, ambaye ameongezeka kwenye kikosi cha Simba na ameonyesha matumaini makubwa ya kufanya vyema kwenye nafasi ambayo alikuwa akiicheza Henock Baka ambaye ametimkia Morocco. Lakini pia yupo Chamou Karaboue ambaye ameongezeka kama beki wa kati ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wakisaidizana na Chefonda Malone. Mafurubeki wa pembeni akiongezeka pia Valentino Noma ambaye anacheza upande wa kushoto wa Mohamed Hussein Tshabalala. Basi Simba Sports Club wamejipata. Langoni yupo Kamala ambaye amekuwa na performance nzuri kwenye ligi kuu Tanzania bara katika michezo miwili ambayo amecheza, ameweza kuvuna clean sheet, lakini pia amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Guinea. Kwa hiyo si mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye ameonyesha matumaini kwenye kikosi cha Simba kwamba huenda Simba wakavuna msimu mzuri zaidi. Wakiwa kwenye safu ya kiungo yupo Debora Fernandes Mavambo ambaye pia ameonyesha uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu na kuliteka dimba, akicheza kwa mdundo mzuri, akiwa ana uwezo wa kupiga pasi nyingi, lakini pia kukata umeme. Ni si mwingine ni Debora Fernandes Mavambo. Kwenye defense line ya Al Ahly Tripoli wanaonekana kwamba si wepesi kuruhusu mabao. Katika michezo 10 ambayo wamecheza ya mwisho wameruhusu bao moja pekee kwenye mchezo mmoja. Ni timu ambayo inaonekana inacheza vyema zaidi. Tusubiri dakika 90 nchini Libya na dakika 90 Tanzania, Dar es Salaam Benjamin Mkapa zitaamua ni Simba au ni Al Ahly Tripoli ndio watakwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2024 2025. Hizo ni takwimu chache tu ambazo tumeamua tukusogezee uweze kufahamu nani anakwenda kucheza na Simba na Simba anakwenda kucheza na timu ya aina gani. Ni timu ambayo kiulinzi iko vizuri, kwa kushambulia pia iko vizuri. Simba nayo chini ya kocha Fadlu Davids iko vizuri kiulinzi, lakini pia kwenye kushambulia iko vizuri. Mechi zao zote mbili za mwisho, mmoja amefunga goli 3 kwa goli 2, mwingine amefunga goli 4 kwa goli 3, kwa maana Simba amefunga goli 7, lakini Al Ahly Tripoli ambao wao walikuwa wanacheza hatua ya awali ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika wamefanikiwa kufunga goli 5 wakiruhusu bao 1. Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara wamefunga magoli 7 pasipo kuruhusu bao lolote.